Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu kwa kutuamini na kuendelea kufuatilia video za hapa hapa Nyundo TV. Pili niseme shukran na asante sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha msingi na kitu cha pekee tu, wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi, alafu kuna alama kengele pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa hiyo alama kengele pap, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa miongoni ama mwanafamilia ya wa Nyundo TV, kwa maana kwamba utakuwa unapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes bwana, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na mitandao ya kijamii, bila shaka umeshakutana na taarifa ambayo inamhusu Harmonize, ama naweza nikasema kwamba umeshakutana na wimbo ambao Harmonize ameweza kulilizi. Ya Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambaye amefanya kitu kikubwa sana ama kitu cha utofauti ambacho hakijawahi kufanywa na mtu yeyote yo. So kupitia siku ya jana Harmonize aliweza kuvunja rekodi ambayo ni rekodi ya kipekee kabisa baada ya Harmonize kuachia moja ya wimbo ambao ulikuwa unaweza kupatikana kwenye albamu yake. Nyimbo hiyo ilikwenda kwa jina la Mdomo, ni wimbo ambao aliweza kufanya yeye na Ibrah. Design kama umeshaweza kupata nafasi kutazama wimbo wa video huo, unaweza ukakili kwamba ni nyimbo ama ni miongoni mwa video ambayo Harmonize ameweza kufanya wimbo wa kipekee kabisa. Design kwamba wimbo upo clear, ina maana kwamba video ipo clear, kamera zimetulia, location imetulia, na hata dressing code ambayo imeweza kufanyika kwenye wimbo huo ni design kwamba Harmonize ametulia. So Harmonize ameweza kufanya moja ya nyimbo ambazo ama moja ya video ambazo hazijawahi kutokea kwake kabisa kabisa. Na kupitia wimbo huo Harmonize aliweza kuvunja rekodi ambayo yeye binafsi hajawahi kuifanya, ama kwenye Konde Gang hakuna mtu ambaye ameshawahi kuifanya, na wala Tanzania nzima hakuna msanii yeyote ambaye ameshawahi kuivunja rekodi hiyo. Rekodi ambayo Harmonize aliweza kuivunja ni ile rekodi ya kupata viewers milioni 1.3 ndani ya lisali moja. Tumeweza kuzoea kwamba mara nyingi mtu ama msanii anapokuwa amepost wimbo ni kama anafikisha one day na 24 hours ama 2 days, wengine wanaweza kupata viewers hao, lakini Harmonize ameweza kupata 1.3 million viewers within 59 minutes. Ina maana kwamba ndani ya dakika 59 Harmonize aliweza kufikisha viewers milioni 1.3 kama sio milioni 1,300,000. Design hiyo rekodi ya amini kwamba kuvunja huko rekodi kumeweza kuzua mjadala mwingi sana kwa watu tofauti tofauti. Kila mtu anaongea kwake kuhusiana na kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Wapo watu ambao wanaamini kwamba Harmonize hana usanii huo wa kuweza kupata viewers milioni 1.3 ndani ya lisali moja, na wapo watu wengine ambao wanaamini kwamba kitendo cha Harmonize kuvunja rekodi hiyo ni kitu cha kawaida. Miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba Harmonize hawezi kuvunja rekodi hiyo ni wale watu ambao wapo against ama wapo upande wa pili ama ni wapinzani wa Harmonize. Na wengine ambao wanaamini kwamba Harmonize anaweza kavunja rekodi hiyo ama kwa Harmonize kitendo hiko ni kitu cha kawaida tu, ni wale watu ambao wanashabikia mziki wa Harmonize ama ni wanafamilia wa Konde Gang. Na pointi kubwa sana kati ya wale watu ambao wanaamini kwamba Harmonize hawezi kuvunja rekodi hiyo ni wanaamini kusema kwamba Harmonize ameweza kununua viewers. Ya design kama kumekuwa na malalamiko fulani hivi ama kulikuwa kuna rumors fulani hivi wanasema kwamba siku hizi watu wananunua viewers ama wananunua maroboti. Ina maana kwamba kuna njia fulani hivi ya kuweza kuboost viewers kiasi kwamba uonekane video yako na viewers wengi, lakini si kweli. Hayo ni maneno ya watu ambao wale wapo tofauti na Harmonize, ni watu ambao hawaamini kwamba Harmonize anaweza kawa na usanii huo wa kuweza kununua, amini kwamba kuweza kupata viewers milioni 1.3 ndani ya lisali moja. Yes, na ikumbukwe tu ya kwamba this week Harmonize amekuwa ni mtu ambaye yupo kwenye vinywa vya watu wengi sana, ama Harmonize ameweza kutrend na vitu vingi sana, especially swala zima la kutaka kurudiana na mpenzi wake wa zamani. Hapa namzungumzia Kajala ama Frida Kajala. Ya Harmonize aliweza kufanya vitu vingi sana, ikiwa ni miongoni mwa lile jambo la kuweza kubandika bango maeneo ya Kinondoni na pamoja na kuweka picha picha fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Insta story yake katika moja na mbili ya kuweza kumbembeleza mpenzi wake yule apate kurudiana. So kwa kitendo hiko watu wengi walikuwa wanaamini kwamba baada ya Harmonize kuwa ameanzisha ile kiki ya yeye kutaka kurudiana na Kajala, watu wengi wakawa wamemweka kichwani ama wamemweka akilini Harmonize mpaka alivyoweza kuachia ule wimbo ndani ya sali moja watu waliweza kumfuatilia mpaka kuweza kupata viewers wale. Kitendo hiki cha msanii au Harmonize kufanya mambo tofauti na ile kalia yake, yani inamaanisha kwamba watu wengi maarufu wamekuwa na desturi ya kuweza kuachia kiki fulani hivi punde tu wanapokuwa wanataka walelezi nyimbo ama wafanye jambo lao. So kitendo hiki mara nyingi kinakuwa ni kitendo cha faida kwao, ina maana kwamba watu wanakuwa wana pay attention katika moja na mbili ya kutaka kutega sikio na macho katika kusikiliza kile kitu ambacho umekusudia kukifanya. So wapo watu ambao wanaamini kwamba Harmonize aliweza kutumia fursa hii ya watu kumweka mdomoni na kumweka akilini baada ya kuanzisha ile kiki yake na Paula, amini kwamba kiki yake na Kajala, mpaka kufikia hatua kuweza kuachia wimbo na watu kuweza kumfuata mpaka kupata viewers 1.3 million within 59 minutes. Yes, Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo, na ukitegemea kwamba kabla ya kutoka Wasafi na baada ya kutoka Wasafi, Harmonize amekuwa ni mmoja ya wasanii ambao wana jina na ni icon kwa ujumla, kwamba watu wengi walikuwa wametarajia kwamba Harmonize baada ya kuwa ametoka Wasafi ange drop kama walivyokuwa kina Rich Mavoko, lakini mambo yamekuwa tofauti na matarajio yao, na Harmonize ameweza kustiki kileleni kiasi kwamba mpaka anafika hatua Harmonize anakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanashindanishwa sana sana na Diamond Platnumz. Kwa pointi hiyo ya kusema kwamba Harmonize bado yupo juu kwa kipengele hiki, unaweza tukasema kwamba inawezekana kwamba Harmonize amepata viewers yao kwa uwezo wake binafsi, kwa sababu kwamba si uongo kwamba Harmonize kuna watu wengi ambao wanamfuatilia, ikitegemea kwamba hata kufikia kwenye page yake ya Instagram Harmonize amekuwa na followers zaidi ya milioni 5, milioni 6, milioni 7. Kwa hiyo si haba kwamba Harmonize inawezekana mwenyewe tu amekuwa na watu ambao wanamfuatilia kiasi kwamba mpaka akaweza kupata viewers wa kiasi hiko. Mbali na Harmonize ipo Ibrah, ambapo naye ameweza kuongeza utamu utamu kwenye hiyo nyimbo mpaka kufika hatua kuweza kupata viewers wa design hiyo. Na kama unavyofahamu kwamba wimbo unapokuwa collab kunakuwa na wasanii wawili tofauti, na wasanii wawili tofauti wanakuwa wanaunganisha mafansi tofauti. Kila mtu anakuwa anafuata msanii wake katika nyimbo hiyo, kwa maana kwamba wapo watu ambao wamefuata hiyo nyimbo kwa kumtazama kwamba Harmonize, na wapo watu ambao wamefuata wimbo huo kwa kumtazama Ibrah kama hiyo. Mwisho kabisa ni kusema wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, una nini ambalo unaweza kuongea? Je, ni kweli Harmonize na Ibrah kwa kuvunja rekodi hiyo kupata milioni 1.3 ndani ya sali moja wamestahili ama hawajastahili? Na kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele. Hii ni Nyundo TV, asante kwa kuwa nasi.